Ni kwamba henia tukizungumzia kwamba haya ni maradhi ya mishipa asili yake, lakini lugha za maeneo kama nikiziongelea kila mara ni kwamba ni maradhi ya ngiri. Kwa hapa Tanzania au Afrika Mashariki, baadhi yetu tunatumia jina kwamba hiyo ni ngiri, na ngiri ndio hayo maradhi ya mishipa. Wanasema kwamba ni ameshikwa na mnyama huyo, ameshikwa na ngiri. Huyo ndio ngiri mwenyewe ambayo ni maradhi ya mishipa, ima akatengeneza busha akafanya nini, tayari hayo ndio maradhi ya ngiri ambayo jina maarufu tunalitumia sana, lakini asili yake maradhi haya ni kwamba yanawashambulia watu wote, lakini mara nyingi husumbuliwa watoto wadogo wale waliozaliwa na athari hizo za ngiri, na mara nyingine huwasumbua watu wazima ambao kati ya miaka 25 30. Kwa upande sana wakina mama wanasumbuliwa sana kulikoni wanamume, lakini katika umri yani wanaosumbuliwa katika umri wa kuanzia miaka 20, 25 30, wengi wao ni kina mama kutokana na aina ya mfumo wa maumbile yao.
Hapo hapo dokta, rudia, wanasumbuliwa sana kina nani?
Lakini watu wazima, yani wanamume, yanajitokeza maradhi haya wanapokuwa na umri kuanzia miaka 40, 45, 50 ndio yanajitokeza. Lakini kina mama wengi yanajitokeza wakiwa na umri wa miaka kuanzia hata 19, 20 mpaka 25, 30. Kina mama wengi wanasumbuliwa na athari na maradhi yao ya henia ambayo ni ya ngiri.